الصيام على عباده المؤمنين ليتزكوا به من دنس المخطئين ويرتقوا به إلى درجات المتقين. أحمده حق حمده المتين وأشكره على فضله المستبين وأثني عليه الخير كله في كل وقت وحين، وأصلي وأسلم على خاتم رسله وسيد أنبيائه أجمعين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya ibada zetu, na kwa kuwa tuko katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, huwa tunaelezana mambo ya somo, na hivi sasa tupo katika mlango unaoelezea mambo ambayo yanabatilisha somo. Wiki tuliyomalizia kabla ya hii tulikuwa tumeanza kuyaelezea mambo yanayobatilisha somo kwa upande wa thawabu, kwa sababu tulisema mambo yanayobatilisha somo yamegawanyika sehemu mbili. Kuna mufattirati zinazoitwa almuhbitat na kuna mufattirati zinazoitwa almufattirat ambazo ndio zenyewe zifungo zao. Muhbitati kwamba wewe hukumu yako kufunga inaonekana, lakini thawabu hakuna. Lakini kismu cha pili unaonekana umefunga na kweli umefunga, mufattirati nayo ni mambo manane. Tushajaliwa kuyazungumza mambo sita yanayofunguza kwa kupombosha au kwa kuharibu thawabu, ambayo tulisema ghiba, kusengenya, annamima, kufitinisha, alkadhibu, uongo, annadhar ila ma yahrumu, kuangalia jambo lilokuwa haramu, alyaminu alkadhiba, kuapa kwa uongo, qaulu zuri, kutengeneza jambo la uongo likaonekana kweli. Haya mambo sita yanaharibu saumu yako kwa njia ya thawabu, yani maana kwamba unafanya kazi pasina malipo. Leo tutaangazia kuangalia mambo ambayo yanaharibu saumu kwa maana yenyewe saumu haipatikani. Mambo hayo ni manane. Al-mufattiru al-awwal, jambo la kwanza linalofunguza saumu kabisa ni nini? Arida, mtu kutoka katika Uislamu. Arida maana yake kurtadi, kutoka katika Uislamu. Hii ni jambo lina haribu saumu yake. Mtu ikiwa Mwenyezi Mungu atuhifadhi, akitoka hata kwa muda tu, basi akirejea saumu yake imebatilika, itabidi ailipe kwa siku nyingine na siku ile ajizuilie. Hivi ndio sheria ilivyo, ambao qatlu islam biniyatin au qawlin au fi'lin walau kana ridda lahdha wahida, hata kama ikiwa ni kidogo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Uislamu ni sharafu kubwa sana, ndio maana adhabu zake ukitoka katika Uislamu zimekuwa kubwa. Maanake ukiingia katika Uislamu nao unakutana na favor nyingi. Mtu akiwa amekonvert Uislamu anasameheka madhambi yake yote aliyofanya kwa kadri ya umri alionao. Kwa hiyo madhambi yote aliyofanya yanafutika. Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu yanakata na kufuta yale yalikuwa kabla yake. Sasa ukitoka pia punishment yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo utakuwa na wewe ni miongoni mwa watu ambao somo moja kwa moja imekatika. Almufattiru thani, jambo la pili linalofuturisha, linalofunguza saumu, alhaid wanifas walwilada walau lahdha min an-nahar. Hii ni kwa mama zetu, kwa banati Adam, watoto wa kike wa umma huu, wao wana hali hizi Akiwa ametoka haidh zile siku zake, nifasi imekuja, mtu amejifungua, wilada au nifasi, damu baada ya kujifungua, wilada kule kujifungua kwenyewe, kule kuzaa kwenyewe, mujarrad wa kuzaa, hata kama hajatokwa ni damu baada yake ikaendelea, anatakiwa afanyeje? Anatakiwa yeye awe na hukumu ya kuacha saumu. Ndio hapa akatwambia walau lahdha min nahari, japo kidogo tu katika mchana ule wa Ramadhani, huyo saumu yake imesha nini? Imeshaharibika. Kwa hiyo atakuja kufanyaje? Atakuja kuilipa. Almufattiru thalith, jambo linalofunguza la tatu, aljunun walau lahdha, wazimu, japo kidogo tu, mtu akaharibikiwa na akili japo kidogo tu, muda hapo akili yake ikarudi sawa, basi huyu pia ni katika mambo ambayo yanayofunguza saumu. Inabidi akirejea atafanya kitu kinachoitwa istimsak, lakini ile saumu ile siku atatakiwa kuja kuilipa kama tutavyokueleza huko mbele. Almufattiru rabi', jambo la nne linalofunguza, al-ighma'u was-sukr, ni kule kuzimia na kulewa. Kuzimia na kulewa. Mara nyingine mtu inakutokea jambo unapoteza fahamu, ima kwa maradhi, kwa mshtuko ukapoteza fahamu, au kwa makusudi ukatumia vitu vya ulevi, fahamu ikapotea pia. Utakuta unasema mambo laiti ungekuwa hujafanya ile jambo usingeweza kuzungumza mambo kama haya. Kwa hiyo kiufupi hapa ni kule kuondokwa ni akili kwa njia ya kuzimia au kwa njia ya kulewa, lakini hii ina sharti, sio kama ile junun. Junun ulazimu kupata walau lahdha, ulazimu kupata walau kidogo so. Lakini hii tunayozungumza sasa hivi kwamba kuzimia na pia kulewa ina sharti, idha amma jamia nahar, pale itapokuwa imeenea mchana mzima wa Ramadhani, ndio ambayo inafanyaje, inaubatilisha saumu. Wa amma idha afaqa, ama atapokuwa amezindukana, mtu amezimia au amekula kitu kimemlevya, amezindukana. Mfano wakati wa kula daku amekula kitu kimemlevya, akalala mpaka saa 12 ambayo watu wanafungua muadhini, yeye bado amelala, huyu saumu yake inakuwa ni nini? Ni batil. Lakini lau afaqa, laiti atazindukana japo kidogo tu, walau lahdha wahida, sahha saumuhu wa huwa almu'tamad. Imesihi saumu yake, na jambo linategemewa katika wanachuoni hususan sadati Shafi'ia, walitegemea jambo kama hilo kwamba mtu akiwa amezindukana japo kidogo kutokana na kulewa na kuzimia, basi saumu yake ataendelea, tofauti kule akiwa ametokwa na akili moja kwa moja. Na wanasema tofauti yake, kuzimia ni kama vile usingizi umekupata na kulewa ni kama khalal imeingia katika akili, lakini jununi inakuwa ni sadi, ile brain inakuwa imejifunga kabisa kwa kuharibika, maana haiwezi kusense chochote, hata utatikiswa utazuia mpaka upate tiba. Tofauti na mtu ighma, tunaweza tukamwagia maji, tukampa upozo, tukampoza hewa, akazindukana. Ndio sababu kubwa akasema tofauti yake ni hiyo. Jambo la tano linalofunguza aljimaa, kumwingilia mkeo mchana wa Ramadhani, amidan, kwa sharti hiyo kwamba makusudi, aliman bitahrimi, mtu anajua kwamba jambo ni haramu, mukhtaran, hali ya kuwa hajatezwa nguvu, mukhtaran kwa khiari yake, batala saumuhu, itakuwa imebadilika saumu yake. Vipengele vimetajwa na wanachuoni kwamba ni mtu ambaye amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Kumwingilia mkeo ni halali, lakini mchana wa Ramadhani inaharibu saumu, na katika madhambi makubwa kufanya namna hiyo. Sasa huyu mtu akawa amefanya amidan, kwa kukusudia. Kusudia inatokana na nasia, labda mtu alisahau kwamba ameghafiria kwamba huu ni mchana wa Ramadhani, hiyo hukumu yake mbali tutazungumza. Aliman, anajua, sio jahil, anajua hukumu kwamba kufanya hivi ni haramu, lakini akawa amefanya. Anajua kwamba kufanya hivi ni haramu, sio jahil. Kisha mukhtaran, hajatezwa nguvu, hajalazimishwa. Yani kuna mazingira labda unaweza kulazimika, na ndio maana utakuta maulama au watu wazima wanasisitiza sana kwamba mtu usioe Karibu karibu na Ramadhani, ikifika Shaaban utaona ndoa nyingi. Sasa ile inapelekea hatari mwezi wa Ramadhani ukababaika mtu, ikatokezea mwanadamu shahwania zimekushika na ukafanya katika mchana wa Ramadhani, na katika madhambi makubwa sana kufanya namna hiyo, kwa sababu intihaki li hurmati ma azama Allah, ni kuufanyia dhereu na kupomosha heshima ambayo jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitukuza. Kwa hiyo mtu atakayofanya hivyo kwa vipengele tulivyoeleza, batala saumu, saumu yake batilika. Wa idha afsada saumahu fi ramadhana yawman kamilan, akiwa ameivunja siku ya Ramadhani siku kamili, bijima'in tamin, kwa kufanya jimai, athima bihi lisawm, atakuwa amepata dhambi. Kwa nini? Kwa kule kuwa amekata saumu, atakuwa amepata dhambi kwa kule kukata saumu. Walakin tatarataba alayhi khamsata ashya, kwa kuwa amefanya hivyo sasa kuna mambo matano yanamwajibikia. Kwa kuwa ameshaharibu saumu, ni dhambi, ameshapata ile dhambi, lakini sasa baada ya dhambi umetubu, umefanyaje, umefanya kadha kadha, kuna mambo matano lazima ufanyaje, yatakupata. Jambo la kwanza ndio hilo ambalo ulifanya, luhuqul ithmi, huyu mtu kwamba ataandikiwa dhambi siku ile, acha kwamba saumu imevunjika na dhambi pia unaandikiwa. Jambo la pili, ujubul imsak, kujizuilia kula. Sio kwamba ndio umeshatokea umejimai ndio basi tena wewe yalla hat wa habla, itakuwa ujizuilie siku ile, kwa maana umefanya ile jambo alafu unatakiwa umefanya makosa, basi katika ile makosa yako unatakiwa ujizuilie, usile tena kitu kingine. Usiwe kwa sababu nimejami basi sina somo, acha nipige mchele tu. Haitakiwi, unatakiwa ujizuilie mpaka ghurubi ashamsi, mpaka jua lizame. Jambo la tatu linawajibikia, ikiwa sasa huyu mtu ataonyesha sura sio za kusikitisha kwa lile jambo lilifanya, wala kujuta, na ikajulikana kwa hali ile kwamba hajasikitika, hajajuta, basi jambo la tatu linamwandamia ni ta'zir, kuadhirishwa, kufanyishwa adabu, at-ta'dibu min al-hakim, kupewa adabu kutoka kwa hakim. Na hii ta'zir ni kufanywa jambo ambalo wewe huwezi kulifanya katika maisha yako ya kawaida, ndio manake ta'zir, yani kumfanya mtu kama kumvunjia ile heshima yake. Kwa mfano yule mtu shekhe amezoea kuvaa juba, kilemba, mavazi ya heshima, basi ta'zir katika Uislamu ni labda atembezwe kwa bukta tu, atavishwa bukta afu atembezwe watoto wamuone, ndio ta'zir. Adhabu kama hizi zinakuwa namna hiyo. Baadhi ya ulama wanasema ta'zir ndio inaingia katika ile asiji ni kufunga siku miezi 6 sijui miezi 3. Baadhi yao wamesema ta'zir pia inaingia katika sura kama hiyo, lakini aqalu rajih ni kufanywa jambo ambalo wewe hulifanyi siku zote, kama vile mwanamke kunyolewa upara. Mwanamke kunyolewa upara ni jambo la aibu, maanake nywele zake ni sharafu, nywele zake ni utukufu. Sasa ikiwa imetokezea amefanya kosa ambayo hataki kumwadhibu kwa adhabu kubwa, atafanyiwa ta'zir. Ta'zir atanyolewa zile nywele zake. Na ndio maana ulama akasema kunyoa yeye mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe kunyoa tu ni haramu, ingawa wengine wamesema makruhu, lakini kauli rajih kwamba ni haramu mwanamke kunyoa nywele zake zote, ambao ndio leo tunaona ndio fashion, wakati yeye hatakiwi afanye hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziweka nywele zao na sheria zimezikiri, ni kipambo kwa wao, kwa sababu ni ibada. Zile nywele zao tu kwamba ni ibada, wakizifunika wako ndani ya ibada, wakizifunua hawapo ndani ya ibada. Kwa hiyo ndio maana zikaambiwa kuzinyoa ukabaki para tu, hiyo ni tatizo katika sheria ya Uislamu, kwa sababu umeondoa sehemu ya kudifainiwa ibada yako. Sasa ushakuwa na para tu itakuwaje? Tena mara nyingine wakiacha nywele wazi, malaika sehemu hiyo haingii, na kama haingii malaika, maana yake sheitani falyatafadhal mashkura, sheitani ndio itakuwa sehemu yake ya kuingia.